Mambo vipi mtazamaji wa Arena TV? Mimi naitwa Nevumba Abubakar, lakini nyuma ya kamera yuko Abu ili kuweza kukuwezesha wewe kuweza kupata habari zote na sisi kuonekana vyema kabisa. Lakini leo tuko maeneo ya Fire kuweza kuzungumza na mashabiki mambo mawili matatu hivi kuhusiana na klabu yao na nini malengo yao ambao wanaelekea katika kuadhimisha na kuweza kupewa ubingwa. Haya, sawa. Bwana, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Halid Gange.
Sawa. Bwana, Yanga wanaelekea tarehe 2 kwenye mechi yao dhidi ya Coastal Union, lakini kuelekea katika mechi dhidi ya FA, kombe la FA. Wewe kama mwana Yanga unaonaje mechi itakuwa ya aina gani? Kwa sababu Coastal wanakutana, hii ni mara ya tatu kama sikosei, mara ya 4 hivi.
Mimi nafikiri mechi itakuwa ngumu kwa sababu Coast hawatakuja kama walivyokuja mechi ya mwisho. Watajipanga zaidi kwa sababu kuna mambo wameyaona kwenye mechi hii. Nafikiri Yanga nao pia hawatakuja kama walivyokuja hapa, wataongoza juhudi zaidi kwa kuzingatia kwamba Coast watakuja tofauti. Lakini mimi naamini Yanga tu watashinda kwa sababu Yanga wana wachezaji bora na wana mwalimu mzuri kuliko Coast.
Yanga wana wachezaji bora lakini pia na mwalimu mzuri kuliko Coastal. Unadhani mwalimu Nasreddine Nabi atakuwa amewasoma vizuri wakina Coastal Union ili waweze kupambania ubingwa wao?
Kwa kiasi kidogo tu hicho alichowasoma inatosha kabisa kuwamaliza Coast, kwa sababu pia kuna nguvu ya mashabiki nyuma, kuna nguvu ya pesa engineer, kuna nguvu ya morali ya kuchukua ubingwa, kuna nguvu pia ya kuonyesha mashabiki zetu Simba kama hivyo. Pia nafikiri hata wao watakuwa hawana nguvu tena kuifuata hii mechi kwa sababu wanajua hamna tena wanachokipata msimu huu.
Hamna, anajua anachokipata katika msimu huu. Lakini msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara jana alizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari na akasema kwamba Engineer Hersi ambaye anagombea kuwa urais na ambaye amepitishwa pia na klabu ya Yanga ni mtu ambaye yuko nyuma lakini anaweza kuleta maendeleo katika klabu. Wewe hii kauli umeichukuliaje?
Ni kauli nzuri kwa sababu engineer ameshaonyesha tofauti kwenye kipindi hiki kifupi ambacho hajakuwa na uongozi mkubwa. Nafikiri akiwa kiongozi mkubwa itakuwa bora zaidi ya hapa.
Unafikiri akiwa kiongozi mkubwa atakuwa?
Bora zaidi ya hapa sasa.
Haya, sawa. Kambole anakuja Yanga, lakini pia huku yupo Fiston Mayele, yupo Feitoto, lakini pia kama unavyomjua Chico Ushindi kwenye mechi ya juzi. Wewe utaona hiki ni kikosi cha aina gani?
Kwa kikosi kitakuwa vizuri, lakini kwa Kambole kama Kambole sijawahi kumtazama vizuri, lakini nilisikia wakati wa nyuma alikuwa mchezaji bora sana kuliko miaka hii. Kama atarudi kama ilivyokuwa nyuma atatusaidia, na kwa Chico 50-50, akibaki akienda sawa.
Haya, mtazamaji wa Arena TV, haya ndo machache kati ya mengi ambayo wamezungumza mashabiki. Mimi nataka nikuulize, hii channel ya Arena TV ndio channel pekee ambayo unaweza kupata wewe shabiki habari na matukio yote yanayohusu klabu ya Yanga. Wewe umejisikiaje kuja na ujio kama huu wa Arena TV?
Nimejisikia furaha kwa sababu sijawahi hata mara moja kuhojiwa na channel yoyote aina yoyote kwenye maisha yangu. Hii ndio ya kwanza, kwa hiyo nimefurahi na nitaifuatilia ili nijue mambo mengine zaidi.
Haya, sawa, umesajili lakini
Nimesajili.
nazungumzia usajili wa wanachama wa klabu ya Yanga.
Usajili bado sijasajili, ila bado nipo kwenye mchango mdogo mdogo wa nani zaidi, bado ndio tupo huku. Usajili bado.
Sasa unasubiri nini?
Tunajipanga kwa sababu tuna furaha kwanza ya ubingwa, tukimaliza ubingwa tufuate mambo ya usajili, baada hapo tunaingia mazima, kwa sababu kuna wengine tulikuwa bado tuko nyuma nyuma kutoka tulikuwa tunaangalia miaka minne hapo tulikuwa tunalegalega. Lakini kwa sababu tushakaa sawa tunaingia sasa miguu miwili yote.
Umezungumzia mchongo wa nani zaidi, lakini kumbuke kwamba jana Haji Sunday Manara amesema kwamba wao kama klabu wameweza kuandika barua ili kujiondoa kabisa katika yale mashindano ya nani zaidi.
Sawa, kwa sababu kilikuwa kisehemu kidogo tu cha Yanga, kile hata kikitolewa hamna shida yoyote. Sisi tutaendelea na Yanga ikiwa imesimama imara huko.
Jimmy Kindoki huyu ni mshabiki pia wa Yanga, jana alisema kwamba wao hawashindani kwenye kuchangisha hela za nani zaidi, ila wao wanashindana mpirani lakini pia uwanjani. Wewe kama shabiki unajisikiaje?
Maneno ya Jimmy Kindoki ni mazuri, lakini kabla ya kusema hivyo watu walifikiria nyuma wakaona kitu kinafaa. Kwa hiyo kama wameamua kucancel, wameona kifai, haina shida.
Aya, ukiachana na masuala mazima yenyewe mashabiki, viongozi, lakini pia watu ambao wanaishabikia timu ya Yanga. Jana pia spika wa bunge Dr. Tulia Ackson alizungumza, kuna kitu aliposti na akaandikia kwamba Yanga anawashukuru kwa kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia sisi kama wana Arena TV tukaona sio mbaya tuweze kukuuliza swali wewe sasa. Ni kivipi sasa timu kama ya Yanga ina mahusiano mazuri kivipi na mahusiano na serikali?
Kiufupi sio mashabiki wa kawaida huku, tupo sisi wenyewe kwa wenyewe. Hawa watu wa siasa watabaki kivyao, sitaki kuchanganya mashabiki, sio tuna morali zetu, yaani tofauti na wanasiasa kabisa.
Kwa hiyo yani hatuwasikilizi kiufupi. Sio tunaangalia Yanga yetu.
Mtazamaji wa Arena TV, hayo ndio machache ambayo amezungumza hapa shabiki wa Yanga. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, nyuma ya kamera yupo Abu, lakini pia bila kumsahau admini wa magrupu Rashidi ambaye ameweza kuyahusisha maswala yaende vizuri kweli kweli. Mimi nakwambia bye bye, tutakutana baadaye.
Alidi Gange.